الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته أيها الناس. يقول سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi ayuha nnas, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyo utiifu na uchamungu wa kumtumikia Allah Jalla Jalalu ndiyo lengo na sababu kubwa ya kuumbwa wewe mwanadamu. Ikiwa lengo tumeumbwa kwa sababu hiyo, sisi ni wajibu tumtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali yoyote itakayokuwepo. Lazima tufanye ibada za kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hali yoyote, ukiwa katika mazingira ya neema, katika mazingira ya dhiki, katika mazingira ya afya njema, katika mazingira ukiwa unaumwa, lazima tumtumikie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, hivi karibuni tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini leo baada ya kuimaliza Ramadhan, watu wengi tulikuwa tumefanya mambo mengi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atuafikishe kuendelea kufanya ile ambayo tulikuwa tukiyafanya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hotuba yetu leo Tutazungumza janga ambalo linatikisa mkoa wa Dar es Salaam. Janga lenyewe ni katika vijana wetu ambao wamepewa jina la panya road, jina ambalo huyo mwenyewe anaitwa jina hilo, wala hapendi kuitwa jina hilo, lakini jina hilo ameitwa kwa sababu ya uhalifu na matukio ambayo yanafanywa na vijana wetu. Na hili tutaangalia kwa mapana yake. Je, ni msukumo tu wa vijana au na sisi wazazi tunachangia katika hili? Katika tarbiyatul islamia, malezi ya Kiislamu, tutagusia, ijapokuwa muda ni mfupi wa hutuba yetu, tutaangalia tatizo hili linatokana na nini, sababu kubwa ni nini? Je, walioingia katika tatizo hilo au katika matatizo hayo ya unyang'anyi, katika jambo hilo la kukaba na unyang'anyi, je, wamependa wenyewe au sababu ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuliharamisha jambo hili, na uzuri wa maelezo ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamejitosheleza sana. Waweza kulikusudia jambo moja kulizungumza katika aya, lakini yakazungumzwa takriban mambo manne mpaka matano ambayo yameazimiwa katika lengo la aya. Sasa utaamua mimi katika hili nisimame, pointi yangu nitumie katika lipi? Aya ya 29 Suratun Nisa. Hapo ndipo tutakapofungulia hotuba yetu, ambayo hii aya Mwenyezi Mungu azungumza na waumini wa Kiislamu, na ndio lengo kubwa. Sisi tunaanza na sisi kwa imani yetu, halafu tunaizungumza jamii kwa ujumla iliyotuzunguka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Nisa hiyo aya ya 29, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, nyinyi waumini mlioamini, la taakulu amwalakum bainakum bilbatili, msile mali zenu nyinyi kati yenu nyinyi kuzila kwa njia za batili, kwa njia za kudhulumiana. Muhammad Ali Sabuni katika tafsiri yake ya Safwatu Tafasiri anaeleza kuitafsiri aya hii, anasema ya ayyuhalladhina sadaqullaha wa rasula, enyi wale ambao mmemswadikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah Mungu ni mmoja, imani yenu imeswadikisha hivyo, wa rasulahu, na Mtume Muhammad ni mjumbe wake, ni mtume wake aliyetumwa na Allah. Ali Muhammad Ali Sabuni ana tafsiri aya hii ya ayyuhalladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bilbatili, nyinyi mlioamini mmemsadikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmemsadikisha na mtume wake ni mtume wa Allah ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema la yaakulu ba'dukum amwala ba'dhin bilbatili, isile baadhi yenu nyinyi mali ya baadhi yenu, yani nyinyi msile mali za watu wengine kwa batili, kwa dhulma. Wewe unakula mali ya mtu, aidha kajichanganya katika mahesabu, umempiga hapo hapo, umemwibia. Aidha umemwibia kwa uaminifu, kwa kuaminiwa, au umekula kwa dhulma ya aina yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi ambao tumemsadikisha Allah, imani yetu tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema nyinyi msile mali zenu kati yenu kwa hali ya batil. Muhammad Ali Sabuni anaendelea kusema katika tafsiri yake, Hili neno la kusema kwamba kula mali kwa batil, anasema wa huwa kullu tariqin lam tubihu shari'atu kasariqati wal khiyanati wal ghasbi wal riba wal qamar. Alimu huyu anatafsiri aya hii ya aya 29 katika suratu Nisa, inasema aliposema kwamba Mwenyezi Mungu msile mali zenu kati yenu nyinyi kwa batil, anasema wa huwa kullu tariqin, nayo ni kila njia ambayo lam tubihu sharia, sheria ambayo haijahalalisha wewe ule mali ya mtu kwa namna hiyo, si halali. Sheria haijahalalisha wewe kula mali ya mwenzako kwa njia hiyo. Njia yoyote na namna yoyote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha wewe usiguse hiyo mali, basi mali hiyo kwako wewe ni haramu kuitumia. Akazungumza mambo manne katika kuitafsiri aya hiyo. Jambo la kwanza akasema kasariqatin, kama vile wizi, kuiba. Leo wizi Waislamu, wizi kwa njia za kuaminiana, mtu anaiba kwa njia, wizi wa kuaminika, wizi wa kudhulumu, mtu ameingia katika hali hiyo. Lakini wizi wa kulazimisha, upende usipende, utatoa hutoi, ni wizi ambao hivi sasa upo hadharani. Wallahi, hutuba hii tunaitoa kwa njia, kwa namna nzuri kabisa, tunaitoa kwa nia njema, kwa upendo mkubwa. Tuachane na tabia hizi za wizi. Leo kijana, unayagharimu maisha yako kwa kuiba kitu chenyewe ndara mbili. Unagharimu maisha au unautia mwili wako makovu ambayo kesho utaulizwa na Allah Jalla Jalalu. Utaulizwa kovu hili ulilipata wapi? Nililipata nilikuwa naiba spare ya gari. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni njia ambayo hivi sasa watu wengi wanapita katika upenyo huo wa wizi. Watukufu wa Islamu, katika jambo ambalo halifai kisheria na hukumu yake ni ngumu, wallahi ni jambo la wizi. Tutahadhari, tunautahadhari umma, tunaitahadharisha jamii ya Kiislamu iepukane na hali ya wizi. Lakini jamii nzima iliyotuzunguka tunaitahadharisha na janga la wizi, tujiepushe sisi na hali ya kuwa wezi. Na hii hali mnaweza mkaona ni vijana tu, lakini yawezekana wapo watu wazima wanawatengeneza vijana kwa ajili ya jambo la wizi. Yawezekana hayo yote yapo, sio jambo ambalo lahusikana vijana tu. Watu wengi wengi tumejihusisha katika mambo hayo. Lakini sasa Waislamu tufahamu ya kwamba katika mambo ambayo sisi tunakatazwa ni jambo la wizi, kuiba. Waislamu, kila mmoja aiambie nafsi yake, kila mmoja na dini yake, amuogope Mungu wake kwa kuangalia sisi ni kitu gani ambacho kesho tutaenda kuulizwa na Allah. Majawabu yetu sisi yatakuwa ni vipi sasa? Mungu akuuliza, haya, mimi huko duniani nilipoishi nilikuwa mwizi, ilikuwa majawabu yatakuwa ni hivyo, utakwenda wapi kama sio motoni? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wal khiyana, watu kuoneana khiana ni jambo ambalo jamii hili jambo tuachane nalo, sio jambo linalofaa. Lakini jambo la tatu ambalo alimu huyu katika tafsiri yake Safwatu Tafasir aya 29 Suratu Nisa na tafsiri kusema jambo la tatu wal ghasbi, ni jambo la unyang'anyi. Huu sasa ni ule wizi wa kutumia mabavu, upende usipende, bwana utatoa hutoi. Ndio wizi ambao hivi leo kuna vijana wanaitwa panyarodi. Leo ukienda Kenya, Mombasa, ukiingia kule wanajina wanaitwa, nilikuwa nafuatilia kama sijakosea tena, wapo ni vijana ambao subhanallah, katika mmoja ya hao watu wanaohojiwa, mmoja katika hilo kundi, mmoja na miaka 45, ni kijana huyu.
Kisha ingia katika utu uzima, lakini kisha zoea huko. Ndio twasema kama wapo watu wazima wanatengeneza vikundi vya aina hii, jamanini, kama watu wazima, hebu tuwakanye vijana wasiingie katika janga hilo. Jambo la nne, nilisema mambo manne, subhanallah, ni mambo matano. Jambo la nne ni riba. Wa riba, jambo la riba. Riba huwa ikisababisha, inahusisha mtu kula mali za watu kwa dhulma. Yeye akiona ni faida, lakini ni dhulma anafanya ile. Ikiwa ni dhulma, unamdhulumu yule ambaye umemkopesha, lakini pia waidhulumu nafsi yako Waislamu. Ikiwa hali ni hiyo, Mwenyezi Mungu asema la taakulu amwalakum bainakum bilbatili, nyinyi mlioamini Waislamu msile mali zenu kwa batili. Jambo la mwisho katika kipande hiki cha aya tulichochukua, wal qamar, ni kamari. Leo ni jambo linatangazwa katika vyombo mbalimbali, linahamasishwa. Hili ni jambo, ni vitu ambavyo vinasababisha kuweka vikundi ambavyo vikundi hivyo ndio vinazalisha watu kuvuta bangi, vikundi hivyo ndio vinazalisha ulevi. Hapo hapo mtu atakapokosa kwenda kuchezea kamari, ndipo mtu anapotoka kwenda kukaba kwa hali yoyote. Waislamu, haya ni mambo ambayo tunatahadharishwa sisi tusiwe nayo kama Waislamu, lakini jamii kwa ujumla, mwanadamu yoyote anaijua yeye ameumbwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, amwogope Mungu wake, amwogope Mungu wake na achane na vitendo vya aina hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anavua anasema, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, lakini itakapokuwa ni biashara yenu nyinyi mmeridhiana hivyo, basi kuleni. Ikiwa ni biashara yenu nyinyi mwaifanya na mwenzako mmeridhiana, hilo kuleni, lakini msile pia kwa njia za kudhulumiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aimaliza aya kwa kusema wala taktulu anfusakum, msiziue nafsi zenu nyinyi katika kugombania hizo mali, katika kumkaba mtu ili uweze kuchukua mali yake, yani ndo wajipatia kipato kwa namna ya kuweza kukaba mwenzako muue ili wewe upate kula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Allah Jalla Jalalu anasema wala taktulu anfusakum, msiziue nafsi zenu kwa sababu ya mali, kwa sababu ya wizi. Leo wizi wa Islamu wallahi umezidi asilimia zaidi ya 100, kwa sababu mtu leo yuko tayari kuruka nyumba ambayo ina ukuta, ina fensi tayari, anatumbukia ndani kwa ajili ya kwenda kuiba kule ndani. Huyu mtu huyu ni hatari sana huyu. Huyu mtu huyu mwizi wa aina hii ni hatari mno. Huyu amejipanga kwa mambo mawili makubwa. Kwanza, afanikiwe lile la kwake. Kama atashtukiwa na watu wa sehemu ile, yeye yuko tayari aidha muue au auliwe, ndio ilivyo. Sasa haya ni mazingira gani Waislamu tunajiwekea? Au jamii yote kwa ujumla iliyotuzunguka, ni mazingira gani ambayo sisi tunajiwekea? Haya ni mazingira mabaya, mazingira ya hatari kwa Allah Jalla Jalalu. Sisi Waislamu, jamii nzima kwa ujumla iliyotuzunguka, tutakuja kusimamishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ataeleza maisha yake katika dunia alivyokuwa ameishi. Sasa Muislamu usije ukatoka kwamba wewe umefuliwa na Allah, unahojiwa mimi nilikuwa mwizi, ishu zangu zote maisha yangu ilikuwa mimi nikukaba. Hiyo itakuwa ni hatari, ilikuwa ni dhulma, ilikuwa ni riba. Inna Allaha kana bikum rahima. Lakini yote haya tunayafanya Mwenyezi Mungu, inna Allaha kana alaikum rahima, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa kwenu nyinyi ni mpole, mwenye huruma kabisa. Waislamu, tabia hizo kama tulikuwa nazo, hebu turudi chini, tuketi, tumrudie Allah Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu ni rahimu, ni mpole, mwenye huruma. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuachane na madhambi yote hayo. Sisi Allah Jalla Jalalu atatusamehe.
Namuomba Mwenyezi Mungu atuondoe katika janga hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea aya ya 30 hiyo sura An-Nisa, anasema wama yaf'al dhalika, mtu yoyote atakayeyafanya hayo yaliyoelezwa, haya tuliyoeleza hapa, yoyote atakayeyafanya hayo, kula mali kwa njia ya wizi, kwa njia ya dhulma, kwa njia ya riba, kwa njia ya aina yoyote mbaya ambayo si halali kwake ya kukaba, asema wama yaf'al dhalika udwana wa dhulma, atakayeyafanya hayo kwa uadui na dhulma, kwa kuona tu huyu mtu anavyo, ngoja ni mdhulumu, atakayefanya hayo, Allah anasema fasawfa nuslihi naran, fasawfa nuslihi naran, huyu mtu huyu wa aina hii tutajamuingiza motoni pale atakapokuwa amemaliza uhai wake wa dunia. Utakuwa umepata nini? Leo umeiba, umekula, siku mbili kimeisha. Maisha mafupi mno. Tena umefaidika kwa kiasi kidogo mno, lakini madhara yake utadumu motoni. Haya, umepata faida gani Muislamu? Hilo Waislamu, Allah anasema wakana dhalika ala Allahi yasira. Haya ambayo Allah ameyaeleza, yeye hataona tabu wewe kukutia katika adhabu yake, katika moto wake, kwa sababu kakuumba wewe, kaleta sheria zake, umezikaidi maksudi. 31 nambari, Mwenyezi Mungu anasema sasa hapo baada ya kuyaeleza haya anatuambia Waislamu, intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, nyinyi sasa mtakapojiepusha na haya mliyokatazwa, haya madhambi tuliyozungumza, intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, mtakapojiepusha nyinyi na madhambi makubwa ambayo nyinyi mwakatazwa msiyafanye, nukaffir ankum sayiatukum, tutakufutieni nyinyi, tutawasamehe nyinyi madhambi yenu madogo madogo yote tutayafuta. Yaani kile kitendo cha kujizuilia wewe usiwe mwizi, kitendo cha kujizuilia wewe usiwe mla riba, kitendo cha kujizuilia wewe usiwe mzinifu, kitendo cha kujizuilia wewe usiwe mnyang'anyi, wewe ukijizuilia na mambo haya ambayo hai ni madhambi makubwa, Mwenyezi Mungu atakufutia madhambi madogo yote ambayo wewe huna uwezo wa kujidhibiti nayo, kujikinga nayo. Kuna madhambi ambayo tunafanya sisi bila kujijua. Ikiwa tutajiepusha na haya, unyang'anyi, yaani huu ni wizi wa kulazimisha, wizi wa kuaminika, tukajiepusha na dhulma, tukajiepusha na riba na madhambi mengine mbalimbali, Allah anasema nukafir ankum sayiatikum, sisi tutakufutieni madhambi mengine madogo madogo yote yaliyobakia kwa kitendo cha kujizuilia na madhambi haya. Muislamu wataka wewe upewe nini na Allah tena? Yaani uruzukiwe kipi? Kitendo cha wewe kujizuilia na haya unaambiwa haya mengine madogo madogo unafutiwa, wataka nini Muislamu? Hii sio bonus. Yaani ukijizuilia na haya nitakufutia haya, sio bonus. Ni kitu gani? Au sisi tunafahamu bonus ni zile dakika tu tunazozidishiwa kule mitandaoni. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala asema mkijizuilia na hayo, si tutakufutieni madhambi madogo. Baada ya kufutiwa nini kinaendelea? Allah anasema wanudkhilkum mudkhalan karima, kisha baada ya hapo tutakuingizeni nyinyi kukuingiza mahala pazuri. Wapi? Ayil janna, ambapo ni peponi. Mwenyezi Mungu na kuomba tuepushe na madhambi haya na utuingize katika pepo yako ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tunakuomba tuongoze katika kheri, tutoe katika vikundi vya bangi. Mwenyezi Mungu waongoze vijana wetu wawe ni vijana wa kheri, wasiwe vijana wa shari. Sasa vijana hao wanalelewa na wazazi, wanalelewa na wazazi. Ni lipi linamhusu mzazi katika hili ambao, katika haya ambayo yanafanywa na vijana wetu? Itakuwa ni khutba ya pili. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi ayuha nnas. Watukufu wa Islam, ikiwa tumezungumza jambo asilimia kubwa linalofanywa na vijana, jambo la wizi, japo kuwa na watu wazima wapo, lakini wengi ni vijana, kwa sababu waweza kukuta nyumba moja ina vijana watatu, wanne au wawili. Sasa sisi kama wazazi ambao tunashughulikia kuwalea hao vijana wetu, vijana wote ambao unawasikia kwamba wamefanya hili na lile na lile, wameiba, wapo kwenye vikundi vibaya, yawezekana 95% wazazi wao hawapendi. Ni kweli hawapendi, lakini ndio wameshaingia. Sisi kama wazazi tunafanyaje katika hili? Au kabla ya hao vijana hawajaingia katika hivyo vikundi ambavyo sasa vikundi ni vingi mno, mtu unapita mpaka unajiangalia, hivi kikundi hapa itakuwaje? Hawa watu gani wamekaa hapa? Ni vikundi vipo. Sasa wazazi wenzangu ambao kila mmoja ikiwa yeye ni kijana na baba, sasa kama wewe kijana unasikiliza mfano hotuba hii, kwa nini umsumbue babako? Ihsani ngapi amekufanyia? Kwa nini umsumbue mamako? Kakufanyia wema mara ngapi? Halafu leo subhanallah, tumwangalie Luqman. Huyu Luqmani huyu, wanaochuoni wanasema ameishi alfa sanatin, asha fi hadhihi dunya alfa sanatin, ameishi katika dunia hii miaka 1000. Luqmani ameishi na mtoto wake kwa maneno yafuatayo ndani ya Qur'ani. Yaani ni maneno ya mzazi na mtoto wake, lakini uzuri wa yale maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayateremsha kwa Mtume Muhammad. Muangalie Luqmani alivyokuwa akiishi na familia yake na mtoto wake na mke wake, waangalie maisha yao. Katika aya ya 17 Suratul Luqman, ni nyingi zilizopita nyuma, ambaye Luqman anampa mawaidha mtoto wake mfumo wa maisha. Lakini aya hii ambayo tufupishe hotuba yetu, amwambia Luqman, anamwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu. Hii ya bunayya ni tasghir. Ya bunayya, ewe kijitoto changu, aqimi swala. Amekaa na mwanae, amwambia maneno hayo, ya bunayya, ewe mwanangu, aqimi swala, simamisha swala, wa amur bil ma'rufi, na amrisha mambo mema, wanha anil munkari, na kataza mambo mabaya. Yote mabaya kataza mwanangu. Lakini wakati unayefanya haya, wasbir ala ma asabak, kesha uwe na subira kwa yale ambayo yatakayokufika. Kwa nini? Inna dhalika min azmi al-umur, inna dhalika min azmi al-umur. Haya au hayo ambayo utakayoyafanya, kusimamisha swala, uwe na subira ndio uswali swala tano mzee. Kuamrisha mema, utakutana na changamoto. Kuna mwingine yeye kisha azoea kazi yake ni kuishi na familia kwa mfumo anaiona yeye ndio huo. Ukimwambia mfumo wa kidini wa kuishi upo hivi, ataona unambana, atakuchukia, atakufanyia visa mbalimbali. Sasa kwa hali hiyo mwanangu, wasbiri ala ma asabaka, usubiri kwa yale ambayo yatakayokufika. Mtu amezoea kuiba, amezoea kunywa pombe, amezoea kuzini. Wewe utakapomwambia bwana mambo haya achana nayo, wewe mwanangu utakapomwambia kwamba mambo haya achana nayo, huyu mtu hatokuwa tayari kukukubalia, atakupa upinzani hata kama atakuwa ameelewa baadaye.
Lakini kwa sababu ndio mazingira yake yamezoea, huyu mtu atakujengea upinzani. Mwanangu, wasbir ala ma asabaka, subiri juu ya yale ambayo yatakayokupata. Kwa nini? Inna dhalika min azmi al-umur, hakika hayo ndiyo yenye kuazimiwa ya mambo. Al-azmu bimaana al-maf'uli, hii al-azmu hapa ni ismu masdari katika watu wa lugha, lakini imekuja kwa maana ya ismu maf'uli, yenye kuazimiwa, ni katika mambo yenye kuazimiwa. Luqmani amwambia mwanaye maneno haya, ya bunayya aqimi swala, simamisha swala. Ewe mwanangu simamisha swala. Wa amur bil ma'ruf, amrisha mambo mema. Wanha anil munkari, kataza mambo mabaya. Wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur, lakini pia uwe na subira katika yale ambayo yatakayokupata. Lakini wala tusair khaddaka linnasi, wewe hata vile ukiangalia watu, ukiishi na watu, usiwadharau watu. Luqman amwambia mwanaye kwamba wewe utakapoishi na jamii usiwe ni mtu mwenye dharau ya kudharau watu kwa hali yoyote watakuwa nao, usiwe na tabia ya dharau. Wala tamshi fil ardi marha, na hii ardhi, katika hii ardhi, wala tamshi fil ardi marha, na vile katika ardhi hii wewe usitembee kwa maringo, usitembee kwa kujivuna. Leo vijana wetu tunaona barabarani wanavyobadilisha miendo na minyoo yao vichwani tunaiona, kwa sababu kuna vitu vinaigwa. Sasa mwanangu, wewe hata vile ukitembea, basi tembea ukiwa kwenye mazingira, katika mwendo ambao Mwenyezi Mungu amekujalia wewe utembee, kwa sababu una neema fulani. Usitembee kwa kujivuna, usitembee kwa kuringa. Kwa sababu gani? Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila mwenye kufanya kibri katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu hampendi wala mtu mwenye kujifakharisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wa aina hii hawapendi. Ikiwa watu hao mwanangu, ikiwa watu hawa Mungu hawapendi, na kusihi mwanangu usiwe katika mazingira ya aina hii. Luqman amwambia mwanaye maneno haya kwamba vile ukitembea basi vile ukiishi na watu siwadharau watu. Ukitembea usitembee kwa maringo, kwa kujiona wewe ndio wewe. Lakini yote haya kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi watu wanaofanya kibri na watu wanaojifahari katika dunia hii. Hata vile ukiongea na watu, inamisha sauti yako. Sauti yako isiwe ni sauti ya yani kilichokusudiwa katika aya, usiwe ni mtu mwenye kuwatukana watu, usiwe ni mtu mwenye kuwakera watu kwa maneno yako. Maneno yote haya Luqmani amekaa na mwanaye amwambia wazazi ambao vijana hawa wote wanaoitwa panyarodi na nini, wanao wazazi wao, sisi kwa vitendo vyao vibaya tusiwatenge, tuwavute, tuwaelekeze maneno haya, tuishi nao. Wewe utakapomwambia bwana, kutokana na vitendo vyako hivi, wewe basi haya utajua mwenyewe. Haya ndio umefanya nini mzazi? Wewe fanya namna yoyote, muweke karibu, muelekeze mtoto, muweke karibu, uende naye sawa. Unaweza ukamkuta baba ni fundi ujenzi, kazi yake anaweza kumfundisha kijana wake na kijana aweza kusaidia kazi hiyo, lakini waweza kumkuta baba yuko kazini, wasaidizi wa kazi hiyo anatafuta wengine, vijana wake wapo maskani wamekaa. Hii ni hatari. Baada ya vijana sisi hatuna mwendelezo wa maisha, pengine tujifunze, hizi ni kazi zenye kudumu. Yaani wewe unaacha babako anaofundisha watu wengine kazi, halafu wewe umekaa kazi unayo. Mwenyezi Mungu insha Allah kwa uwezo wake sisi tunamuomba tuongoze familia zetu na sisi kwa ujumla. Waislamu, mwisho kabisa nigusia jambo moja. Sisi wana Kiluvya kwa Komba tunawaambia Waislamu walioko duniani popote, hawajui wapeleke wapi sadaka zao, hawajui, kwa sababu utapeli umekuwa mwingi. Huu ndio ukweli. Wapigaji wamekuwa wengi kwa kupitia njia za vivuli vya dini, upigaji umekuwa mwingi. Kwa hali hiyo, kama wanakiluvya, kwa niaba nazungumza kwa niaba ya wanakiluvya, Wapo Waislamu Allah amewapa uwezo mkubwa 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 sana, hawajui sadaka zao wazipeleke wapi. Inafika mahala mpaka wanatoka wanaenda kudhamini mambo ambayo wala si ya Kiislamu. Wameingia kudhamini mambo ambayo sio kutokana na mazingira, hawajui sadaka zao wazipeleke wapi. Twawaomba wahisani popote walipo, Kiluvya kwa Komba, mtaa shuleni, mazingira ya nyumba yetu ya ibada yanaonekanika sio mazingira mazuri kabisa. Ukweli wa mambo uko hivyo. Tunahitaji nguvu ya Waislamu wahisani mbalimbali, ifike mahala wana Kiluvya ambao wamekuwa wengi sana, ambao baadhi ya ibada tumeshindwa kuzifanya ndani ya msikiti, tunazifanyia uwanjani kama ibada ya Idi. Waislamu, sisi eneo letu la ibada ni finyu mno. Hata nje kule ukiangalia kuna watu wanaswali mpaka barabarani. Likitokea la kutokea, mtu amekuja na gari yake huko amepiga mambo yake, anaweza akaupitia watu katika masala kwa sababu waswali barabarani, na akaweza kujitetea, nyinyi ndio mna makosa, mnaswalia barabarani. Wahisani popote mlipo, Kiluvya kwa Komba, sisi nyumba yetu ya ibada mazingira yake sio salama sana. Nyumba yetu ya ibada ni ndogo mno. Popote mlipo, msidhamini mambo ambayo sio. Twawaomba, twawaomba, twawaomba kwa mazingira ya aina yoyote, tuangalieni kwa jicho la pili, kwa jicho kubwa, kwa jicho pana. Wana Kiluvya hivi sasa ni wengi, wanahitaji kuwa na nyumba kubwa ya ibada. Mazingira yetu mwayaona, twawaomba popote mlipo, Kiluvya kwa Komba, karibuni sana wahisani wote. Kila mmoja ambaye ataka kutoa sadaka yake kwa ajili ya Allah, kuitazama akhira, twamkaribisha sisi. Akija akitaka kufanya ujenzi wa msikiti, sisi tutamkabidhi kila kitu ambacho yeye anahitaji. Si twahitaji jengo, hatuhitaji pesa, twahitaji jengo. Lakini atakayekuwa anacho chake kidogo, ni mazingira ambayo yanaweza akaja tukazungumza, lakini itakuwa ni vizuri zaidi wakipatikana wenyewe wakasimamia jambo lao, mwisho wa siku wakakabidhi. Sisi tumemaliza nyumba yetu hii hapa tulichokijenga, twaikabidhi nyumba ya Allah kwa waumini. Twaomba popote walipo waiangalie Kiluvya kwa Komba shuleni kwa mazingira ya aina hiyo, kwa namna nilivyoweza kueleza. Inawezekana mimi sio mfasaha sana wa kueleza, lakini japo kuwa kwa uchache nitakuwa nimeeleweka katika hili. Qala Allahu ta'ala mukhbira wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda 'an sahibi nabiyyika Abi Bakr as-Siddiq وعن حليف المحراب عمر بن الخطاب وعن جامع القرآن عثمان بن عفان وعن باب العلم علي بن أبي طالب وعن جميع الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وأجل وأكبر.